Msanii Harmonize ameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wote tunafahamu kwamba huyu jamaa bwana anamiliki wasanii, lakini pia yuko na record label yake inafahamika kama Konde Gang ambayo inamiliki wasanii zaidi ya 4. So leo ameposti wimbo mpya wa msanii wake anayefahamika kama Ibraah, lakini pia mara baada ya kuposti ameambatanisha na maneno ambayo yamezua sintofahamu kidogo kutokana na jinsi ambavyo ujumbe unasomeka kwenye hii posti. Lakini nitaisoma posti alafu nitakufafanulia baadaye. Ameandika hivi: ni wazi kila mmoja anatambua kwamba utokaji wa mdogo wangu Ibraah maarufu kama Chinga umekumbana na changamoto kupitia mtandao wake wa YouTube, content zake zote kutoingia kwenye trend, lakini pia ilishatokea hata chaneli yake kufutwa kabisa. Uongozi wake ukapambana na kuirudisha kwa niaba yake. Ni washukuru wote mliokuwa naye bega kwa bega na kuamini katika kipaji chake na kumpa nguvu zaidi. Lakini pia aliambatanisha maneno hayo kwa kuwakaribisha wapenzi wa Ibraah kusikiliza wimbo mpya na kuutazama ambao unafahamika kama Nimpende. Tunafahamu kwamba Ibraah ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuzinduliwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wa mwanzoni kabisa ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini kwenye mtandao wake wa YouTube hafanyi vizuri, lakini pia hashiki chati za juu. So Harmonize amefunguka hili kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba huenda kuna watu bado wanamfanyia fitina ama kushusha wale watazamaji kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba March 31 ndio siku ambayo alijiunga kwenye mtandao wake wa YouTube mwaka 2020, lakini pia mpaka sasa hivi amekuwa na watazamaji milioni 13,507,280. Ukiangalia hiyo rekodi, lakini pia pamoja na promotion ambayo anapewa ni vitu ambavyo haviendani. So ndo hiko ambacho nilikuwa nataka kukuinfo kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukisema kuhusiana na msanii wake huyo. Hizi ni update kutoka MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.